Kama ni kweli amekutapeli, kwa nini hukuja ofisini kuripoti? Alafu hilo ni kosa la jinai. Nitawaandikia barua muende polisi mkamalizane.
Mheshimiwa, nili polisi huko tena kufanya nini tena? Nili tu mimi hapa kama ninavyokaniona mpambanaji tu. Msinipeleke huko napajua huko. Huko watu wanaenda zima narudi tayari kina shula, msinipeleke huko. Yaishe tu. Alafu mimi nikibuka kutegemewa nyumbani pale. Watu wananitegemea kweli yani, kwa hiyo msinipeleke huko blaza eti.
Hebu ngoja mtendaji. Mimi nimemuelewa huyo. Sasa tufanye kitu kimoja. Anihakikishie kwamba mimi hawezi nikimbiza tena na panga barabarani. Tukubaliane kwenye hilo. Ili tumsamehe. Maana mimi hapa sinaga kesi za utapeli hapa mtaani. Kwa hiyo hebu ongea naye huyu.
Unatuhakikishia vipi?
Mimi yake Mungu nitume, si mkimbizi tena na mapanga unaacha kabisa. Kwanza sinidai mimi.
Hapo sawa.
Ukirudia, hatua kali zitachukuliwa juu yako.
Hivi wale ni akina nani na kwa nini wamekufanyia vile?
Wale washikaji tu. Kuna kitu kilikabuka kutokea ndo wakanifanyia hivyo tu, ila hamna shida yoyote, tayari tushamaliza tu.
Pole sana. Hapo hivi nilikuwa nataka niende sokoni kanunue vitu ndio nije nipike, afu nifuatilie swala lako, ila kwa kuwa usharudi tuingie ndani kwanza.
Kaka vipi?
Safi tu.
Mimi nimekuja hapa kwa kitu kimoja tu kuhusu ile hela tuliodhulumiwa. Na unavyoona yule jamaa ana nguvu ya dola. Amekuchukua, amekupeleka ofisini, kakukamata nini, amekutishia tishia pale. Umeona? Na hiyo imekukuta wewe, mimi bado haijanikuta. Kwa hiyo mimi hapa nimekuja nimekuomba tu. Ungesamehe tu ile kama mimi nilivyosamehe.
Kusema za ukweli, hata kama usingebuka kuja hapa kunambia maneno haya, mimi mwenyewe tuna akili zangu timamu, nishasema ke Mungu nitume hela basi. Yaani kilo safi, kilo baridi, kilo sayona. Nikasema kama mtu ameweza kunipeleka mimi kwa sheria. Na pale wakasema kuhusu polisi pale. Ukienda polisi kule kukaza nselela uwezi. Kwa sababu kule nasikia najisaidia kwenye jaba kule. Alafu pua naipeleka kule kule kwenye jaba lenye kinyesi. Nikaona hapa tu mimi nikaushe tu nivunge tu hela. Niache tu, niache ninayo.
Tungemwachia Mungu tu. Kwa hiyo mimi nakuomba ungesamehe.
Yule sio mtu nzuri kweli yani. Ile na wewe unaangalia. Sio kila mtu anakupa mchongo tu unakubali tu unabuka kusema tukapige kazi tu muda wote tu. Muda mwingine unafikiria unawaza huyu mtu kweli mtu wa kweli au ndo mang'ang'a mtu. Sasa angalia tunakaza nselela, tunaingia kazini tunapiga kazi, alafu mwisho wa siku ndo kama hivyo yani inakuja kuwa sema fresh tu.
Ni kweli.
Kusema za ukweli, kuna kitu mimi nilikabuka kutaka kusema tu muda mrefu tu, lakini nilikawa naona uzito. Kusema za ukweli, mimi muda mrefu tu na mapenzi na wewe. Hata ukiangalia tu macho yangu nikibuka kusema tu ninavyokupenda yani. Yaani nakupenda kweli yani.
Kusema kweli haitawezekana. Maana mimi na mpenzi wangu ambaye nampenda sana.
Irene, mimi ndo naondoka.
Basi usisahau ahadi ulioniahidi.
Nakumbuka una mimba yangu. Naenda kutafuta maisha. Ila nitarudi mapema sana. Na naahidi nitakuoa.
Basi sawa. Usijali.
Sawa, kwaheri.
Na kuja huku nimekuja kumtafuta maana ni muda mrefu sijaonana naye. Pia nilidhani wewe utanisaidia kumtafuta. Ila ushaanza kuleta mada za mapenzi. Maana kama vile hamna msaada tena, ni bora tu niende nikamtafute mwenyewe.
Lini? Umepajuaje hapa na umefikaje hapa?
Yaani nimekutafuta kwa muda mrefu sana, alafu mara mwisho ulipoondoka uliniacha nikiwa na mimba yako. Na uliniahidi kwamba utanioa ukirudi, na nilipoona kwamba umekaa muda mrefu sana nikaamua nije nikufuate, nikutafute huku.
Najua ni hivyo. Lakini hapa mimi na mke na watoto utaniharibia, sawa? Mimi nitakufuata huko huko, sawa? Nisikilize, naomba uende. Alafu mimi nitakuja tuimalize hili swala. Nisikilize, sawa?
Sasa hii mimba mimi naipeleka wapi na nyumbani washanifukuza?
Mke wangu yupo ndani, acha kuongea, sikiliza nikwambie, sawa? Wewe nenda, mimi nitakuja kufuata nyumbani huko huko, sawa? Sawa. Nisikilize basi, naomba uende.
Baby, wewe nani?
Huyu mdada wa kazi tu anasema anaomba kazi, sijui kama kuna kazi huko ndani.
Hapa kazi ni hamna. Nenda tu, hapa kazi hamna. Nimekwambia hapa kazi hamna, ondoka. Baby, nakuhitaji ndani.
Naomba unisamehe na nimekubali kuishi na wewe.
Na mimi nimekubali tu kuwa na wewe tu. Nakupenda kweli yani. Karibu.